Na mjue Ruto ni mwongo jamani, alidanganya mpaka baba. Mpaka baba akasema Adani ni mzuri,
Mweupe kama pamba.
Akadanganya mpaka baba. Ruto ni hatari.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Kioni kuweza kusema Ruto amechezea Raila vibaya. Basi kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Kioni ameweza kusema Ruto ameweza kumchezea Raila mchezo ambayo Raila yeye mwenyewe hawezi kuiona. Ameweza kusema Ruto ni mtu ambaye anakurusha mahali ambapo anajua hawezi toka. Kumbuka hivi juzi aliweza kuunganisha Raila na deal ya Adani ambapo Adani iliweza kufungwa hivi juzi. Sijui kama bado unakumbuka hii video.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment, the same way Keshan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated. And it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome where we can deliver public services and public goods using the efficiency of the private sector, investment of the private sector, as a way of supporting overall development.
I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as
Hivi jana alionekana kuweza kufunga hiyo shughuli ya Adani ambapo Wakenya wengi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti na kuweza kumulika Rais Ruto kwa macho zaidi na zaidi, wakiweza kusema Rais Ruto ni mkora ambaye anafanya kazi na wakora wenzake. Ukikumbuka Adani aliweza kushikwa Marekani hivi jana. Wananchi waliweza kutoa maoni tofauti tofauti kwa usimamishaji wa Adani. Kumbuka jana Rais Ruto aliweza kusimamisha project zote za Adani na Ketraco ambazo zilikuwa humu nchini kutoka kwa Wahindi. Adani aliweza kushikwa Marekani kwa ulaghai wa pesa wa wananchi na serikali ambazo ni za Marekani, na baadaye kuchukua zile pesa kuweza kuziekesha nchini ambazo hazina uwezo. Kumbuka aliwekeza hata huku Kenya, Jomo Kenyatta Airport. Haya ndio maoni ya wananchi.
Future yetu, president, umeharibu future yetu. Hatuna future saa hii.
Future ishazidi.
Vijana huku crime imeanza kuincrease saa hii. Watu wako njaa.
Tunaumia.
Tunaumia huku mavijana ground. Crime imeanza kuincrease saa hii. Tunaenda December. Tunataka form. Lazima tutaingia tu ground tuibe. Hiyo kama hiyo ndio form, tutaiba tu. Kama hatuna kiroma, tutaiba.
Yeah.
Uwe wenye utaua, wenye utabaki wataendelea. Future yetu, president, umeharibu future yetu. Hatuna future saa hii.
Future ishazidi bana.
Hivyo hivyo.
We Ruto, we kwenye uko. Mabwana umia, watu wanaumia.
Kazi mtaani tunategea wewe Ruto,
wewe. Kazi mtaani tumerejesta mara tano.
Huyu mkora wetu ametuimportia mpaka wakora kutoka India. Wakora ambao wanafanya ukora huko US. Huo hao ndio mumetuletea sasa, hao ndio mnataka watupore. Watu wanapora US, si Kenya watainamisha tu mara moja na tuishe namna hiyo. Kenya tunaibiwa usiku na mchana, hakuna mtu anaona. Saa hii yako parliament anadanganya wabunge. Kumbe mimi nimekuja kugundua hii Wakenya tuko werevu. Watu wa Embu, congratulations. Wabunge wajinga wako parliament saa hii wanadanganywa. Saa hii wanaambiwa gharama ya maisha imeshuka, imeenda chini. Wale wabunge hawatusikizi. Wako huko wanasikiza ule mtu aliwapea pesa juzi, wakaenda kuimpeach deputy president. Sasa hiyo ndio Kenya tuko saa hii.
Tunaambiwa maisha imeshuka, gharama ya maisha imeshuka, gharama ya matibabu imeshuka. Ile kitu tunajua ya ukweli ni kwamba hakuna kitu wameshukisha. Unga tumelima, tumelima mahindi tumetoa kwa shamba. Saa hii unaenda kuongelea mambo ya unga imeshuka bei, na sisi ndio tulilima. Wewe ulitupee mbolea bonoko, ukatupee mbolea mavi ya umbwa, alafu sasa unakuja kutuambia sasa ati sasa wewe ndio umeshukisha hiyo unga, wewe ndio umeteremsha mafuta.
Wananchi wenye hasira zaidi na zaidi walionekana kuweza kumnyoshea kidole wakiweza kumwambia ndiposa Makatoliki Bishop walionekana kuweza kumvamia, kwa maana ni mambo ambayo anayafanya ni mambo si mambo mazuri, ni mambo ya kuwanyanyasa wananchi ambao waliweza kumtupia kura. Kumbuka hivi juzi pia mabishop, Catholic Bishop wengine ikisemekana waliweza kupewa pesa na kukataa, waliweza kuongea na waliweza kuongelelea Rais Ruto vibaya sana. Kumbuka pia huyu mkubwa wa Ketra, Wayani Adai pia yalionekana kuweza kuchangia haswa Adani, na baadaye inasemekana ameweza kuvutwa kazi ama kusimamishwa kazi, ambapo wengi wameweza kuunga mkono usimamishaji wake wa kazi. Kumbuka mabishop pia waliweza kuongea hivi juzi, imekuwa vita ya wanasiasa, mabishopu, makanisa pia akiweza kumwambia Rais Ruto aweze kujiuzuru, kwa maana nchi yake imeweza kushindwa ama serikali yake imeweza kukumbwa. Kumbuka maneno haya ya Catholic Bishop wakiweza kuongea hivi juzi.
Culture of lies, NHIF, unkept promises, and misplaced priorities. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Unfortunately, it seems that the Kenyans have helplessly tolerated the lies told to them constantly by politicians. Kenyans must learn not to applaud or validate the lies or validate the lies that the politicians tell them, but rather must resolve to seek and be led by the truth. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues is an issue we have addressed constantly, even with the president. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits,